Maana ile unatoa utoi. Ile ni pressing. Yanga wametufanyia pressing, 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 tumejifunga. Mimi niwapongeze wachezaji brother, tumecheza. Sawa. This time Simba tuna wachezaji. Mimi nilikuwa napigana kuitengeneza timu. Timu nimeiona imepambana, na mimi kipimo changu nilisema ni dabi. Hakuna mtu ambaye anaweza kaamini kama Simba leo tumefungwa kwa kujifunga. Tumepambana sana ndugu yangu. Tuwape pongezi sana wachezaji. Timu yangu bado ni mpya. Ni tumevunja kikosi, tumeweka kingine. Bado tunahitaji muda wa maandalizi. Dabi ya kwanza na dabi ya pili nadhani mwenyewe umeona tofauti. Tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Wenyewe wametengeneza nafasi pia wameshindwa kuzitumia, watufanyia pressing, tumejifunga. Ile goli mtu yoyote analifunga kwa sababu ni goli la kwenye movement. Imepigwa faulo, Musa Kamara akaicheza, mtu kapiga nani goli nani beki kajifunga. Huwezi kumlaumu mchezaji. Tumefungwa kwa sababu tumelazimishwa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, leo ilikuwa lazima mtu afungwe, kama tusingefungwa sisi wangefungwa wenyewe, lakini timu leo imecheza.
Ilianza hali ya hewa.
Dabi imebadilika. Dabi imebadilika. Dabi za sasa hivi sio dabi za waganga, sio dabi za imani, ni dabi za quality. Na ndio maana unaona mwaka jana Mo Dewji kavunja benki kaingiza watu. La sivyo angevunja benki akaingiza waganga, kama ingekuwa waganga ndo wanacheza. Brother, mvua ni hali ya hewa, ni mapenzi ya Mungu, imenyesha, imekata, dabi imechezwa.
Mchome. Mchome.
Mbona mnataka mnisuke?
Wewe ulisemaje mchana? Ngoja ngoja.
Mimi nilikuwa na imani kwa kweli.
Huyu sio imani, ulisemaje?
Kikosi changu nilikuwa nacho na nilikuwa na imani tunashinda.
Rudia maneno yako mchana. Njoo mkumbushe mzee hapa aliyotuahidi mchana.
Mimi nilikuwa na imani.
Na sasa hivi lawama upande wa Simba ni zinatupwa kwa nani hasa?
Tulikuwepo. Hamna cha kulaumu. Sasa hivi ni pongezi tu, wamejituma. Brother, watu wanaumia uwanjani, wanamwagika jasho, ukisema hawajajituma.
Chome, kuna 10,000 hapa, rudi kwenye msimamo wako.
Ana niliwaambia, nisikilize, huu ni uhalisia.
Ila sio uhalisia wake, imetoka mchana.
Simba tumecheza, sio vitisho.
Ndio.
Kama tungecheza vibaya mimi ningesema tumepambana au hatujapambana.
Ndio. Ndio.
Pambana. Kwa nini umevaa jezi ya Taifa Stars mechi ya Simba na Yanga?
Mmepambana. Mmepambania nini?
Swali moja muhimu.
Bana, ndugu mwandishi, kipindi nafika jezi yangu ilichanwa na mashabiki
Jezi ya Simba iko wapi? Na nani?
Mashabiki wa timu gani?
wakaniambia wa Simba, wakaniambia bana Mchome unavaa jezi za Simba, baada ya mechi utatuua. Utadhani walihisi haya matokeo, lakini mimi niwaambie, mimi ni mwana Simba na sisi ni familia. Yanga kutufunga sio maana kwamba ndo kachukua ubingwa.
Mashabiki wengi wa upinzani walikuwa wanasema Yanga akishinda goli moja aliumi, na Yanga wanakuwa hawana furaha kwenye kushinda goli moja. Lakini leo Yanga amefunga goli moja, lakini imeonyesha mashabiki walikuwa wanasema sasa hivi wanahuzunika.
Inategemea goli moja unamfunga nani. Goli moja ukimfunga Simba huyu inabidi ushukuru Mungu. Wananchi mmeshangilia, uongo?
Kweli nani?
Mmeenjoy. Kwa hiyo tuwapongeze, nadhani ligi bado inaendelea. Hii ni mechi ya 6 ambayo nyewe kwenu ni ya 5. Msije mkahisi nyewe hamtopoteza. Kuna suluhu, kuna kufungwa na ligi itaendelea.
Nani atakayetufunga?
Na niseme tu wazi,
Kuna namna yoyote ambavyo mchezo huu Simba kupoteza inaleta taswira kwamba Yanga inaenda kuwa bingwa ligi kuu ya msimu huu?
Brother, Yanga ameshatuacha pointi nyingi. Inabidi tufanye maandalizi ya kutosha kuendelea kuzipunguza pointi 5 bro. Alafu sisi ndio timu yenye uwezo wa kumzuia huyu. Hao wengine waliobaki ni wadogo wadogo. Bado kuna raundi ya pili. Tukimpunguza pointi 3, vuta picha. Azam akampunguza 1, vuta picha. Singida akampunguza. Hatui bingwa.
Sasa hizo hesabu za makadirio za kufikirika.
Hizo hesabu za haraka haraka. Ila leo tumelazimishwa.
Za kufikirika hizo. Ulichonifurahisha hesabu za darasa la kwanza hizo.
Kwa ni kwamba mmecheza kwa ufundi na mlijipanga, lakini mmelazimishwa.
Tumelazimishwa.
Mmekutana na timu bora labda.
Brother, leo tumelazimishwa. Tukubali tu kwamba tumefungwa.
yani tuseme tu wazi,
Haina jinsi. Lakini Simba timu ipo. Hii timu inachukua ubingwa. Simba asipochukua ubingwa mniulize mimi.
Umeanza sasa, umeanza.
Mimi!
Mchome. Bwana.
Taswira yako.
Anaongea na pembeni.
Ibana, mchezo umekamilika, mmetoka vichwa chini, lakini design kama hamjaumia sana kutokana na matokeo ambavyo yametokea. Ni kitu gani ambacho kinawapa nguvu kuelekea?
Lazimishwa. Bwana, ile unatoa utoi. Ile ni pressing. Yanga wametufanyia pressing, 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 tumejifunga. Mimi niwapongeze wachezaji brother, tumecheza. Sawa. This time Simba tuna wachezaji. Mimi nilikuwa napigana kuitengeneza timu. Timu nimeiona imepambana, na mimi kipimo changu nilisema ni dabi. Hakuna mtu ambaye anaweza kaamini kama Simba leo tumefungwa kwa kujifunga. Tumepambana sana ndugu yangu. Tuwape pongezi sana wachezaji. Timu yangu bado ni mpya. Ni tumevunja kikosi, tumeweka kingine. Bado tunahitaji muda wa maandalizi. Dabi ya kwanza na dabi ya pili nadhani mwenyewe umeona tofauti. Tumetengeneza nafasi, tumeshindwa Kuzitumia wenyewe wametengeneza nafasi pia wameshindwa kuzitumia, watufanyia pressing, tumejifunga. Ile goli mtu yoyote analifunga kwa sababu ni goli la kwenye movement. Imepigwa faulo, Musa Kamara akaicheza, mtu kapiga ndani goli, nani beki kajifunga. Huwezi kumlaumu mchezaji. Tumefungwa kwa sababu tumelazimishwa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, leo ilikuwa lazima mtu afungwe, kama tusingefungwa sisi wangefungwa wenyewe, lakini timu leo imecheza.
Ilianza hali ya hewa.
Dabi imebadilika. Dabi imebadilika. Dabi za sasa hivi sio dabi za waganga, sio dabi za imani, ni dabi za quality. Na ndio maana unaona mwaka jana Mo Dewji kavunja benki kaingiza watu. La sivyo angevunja benki akaingiza waganga, kama ingekuwa waganga ndo wanacheza. Brother, mvua ni hali ya hewa, ni mapenzi ya Mungu, imenyesha, imekata, dabi imechezwa.
Mchome. Mchome.
Mbona mpaka mnisuki?
Wewe ulisemaje mchana? Ngoja ngoja.
Mimi nilikuwa na imani kwa kweli.
Huyu sio imani, ulisemaje?
Kikosi changu nilikuwa nacho na nilikuwa na imani tunashinda.
Rudia maneno yako mchana. Njoo mkumbushe mzee hapa.
Mimi nilikuwa na imani.
Mimi nilikuwepo.
Na sasa hivi lawama upande wa Simba ni zinatupwa kwa nani hasa?
Tulikuwepo. Hamna cha kulaumu. Sasa hivi ni pongezi tu, wamejituma. Brother, watu wanaumia uwanjani, wanamwagika jasho, ukisema hawajajituma.
Chome, kuna 10,000 hapa, rudi kwenye msimamo wako.
Ana niliwaambia, nisikilize, huu ni uhalisia.
Ila sio uhalisia wake, nitoka mchana.
Simba tumecheza, sio vitisho.
Ndio.
Kama tungecheza vibaya mimi ningesema tumepambana au hatujapambana.
Ndio. Ndio.
Pambana. Kwa nini umevaa jezi ya Taifa Stars mechi ya Simba na Yanga?
Mmepambana. Mmepambania nini?
Swali moja muhimu.
Bana, ndugu mwandishi, kipindi nafika jezi yangu ilichanwa na mashabiki
Jezi ya Simba iko wapi? Na nani?
Mashabiki wa timu gani?
wakanambia wa Simba, wakanambia bana Mchome unavaa jezi za Simba, baada ya mechi utatuua. Utadhani walihisi haya matokeo, lakini mimi niwaambie, mimi ni mwana Simba na sisi ni familia. Yanga kutufunga sio maana kwamba ndo kachukua ubingwa.
Mashabiki wengi wa upinzani walikuwa wanasema Yanga akishinda goli moja aliumi, na Yanga wanakuwa hawana furaha kwenye kushinda goli moja. Lakini leo Yanga amefunga goli moja, lakini imeonyesha mashabiki walikuwa wanasema sasa hivi wanahuzunika.
Inategemea goli moja unamfunga nani. Goli moja ukimfunga Simba huyu inabidi ushukuru Mungu. Wananchi mmeshangilia, uongo?
Kweli na ali
Mmeenjoy. Kwa hiyo tuwapongeze, nadhani ligi bado inaendelea. Hii ni mechi ya 6 ambayo nyewe kwenu ni ya 5. Msije mkahisi nyewe hamtopoteza. Kuna suluhu, kuna kufungwa na ligi itaendelea.
nani atakaye tufunga?
Na niseme tu wazi.
Kuna namna yoyote ambavyo mchezo huu Simba kupoteza inaleta taswira kwamba Yanga inaenda kuwa bingwa ligi kuu ya msimu huu?
Brother, Yanga ameshatuacha pointi nyingi. Inabidi tufanye maandalizi ya kutosha kuendelea kuzipunguza pointi 5 bro. Alafu sisi ndio timu yenye uwezo wa kumzuia huyu. Hao wengine waliobaki ni wadogo wadogo. Bado kuna raundi ya pili. Tukimpunguza pointi 3, vuta picha. Azam akampunguza 1, vuta picha. Singida akampunguza. Hatui bingwa.
Sasa hizo hesabu, hizo hesabu za makadirio za kufikirika.
Hizo hesabu za haraka haraka. Ila leo tumelazimishwa.
Za kufikirika hizo. Hesabu za darasa la kwanza hizo.
Kwa ni kwamba mmecheza kwa ufundi na mlijipanga, lakini mmelazimishwa.
Tumelazimishwa.
Mmekutana na timu bora labda.
Brother, leo tumelazimishwa. Tukubali tu kwamba tumefungwa.
Yaani tuseme tu wazi.
Haina jinsi. Lakini Simba timu ipo. Hii timu inachukua ubingwa. Simba asipochukua ubingwa mniulize mimi.
Umeanza sasa, umeanza.
Mimi!
Bwana.
Taswira yako.
Anaongea na pembeni.
Ibana, mchezo umekamilika, mmetoka vichwa chini, lakini design kama hamjaumia sana kutokana na matokeo ambavyo yametokea. Ni kitu gani ambacho kinawapa nguvu kuelekea michezo mingine kwenye ligi hii?
Mimi nimeumia. Nimeumia kwa sababu kwenye mechi